بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا، ولكن أكثر الناس لا يعلمون. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على رسولنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. عباد الله, enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo khutba yetu unwani yake inasema al-khuruj min al-khilaf mustahabun. Al-khuruj min al-khilaf mustahabun. Hii ni kanuni inayotoka katika kitabu cha Qawaidul Fiqhiyya. Wanachuoni na ulamaul fiqhi wana kitu wanakiita usulul fiqhi. Kuna alfiqhu, kuna usulul fiqhi na kuna qawaidul fiqhiyya, kanuni za kifiqhi. Miongoni mwa kanuni za kifiqhi wanasema al-khuruj min al-khilafi mustahabun, kutoka katika khilafu ni jambo lililopendelewa na sheria. Na ndani ya kanuni hii chini yake kuna kanuni nyingine inayosema yustahabbu tarku almustahabbi ta'alifan lilqulub. Yustahabbu tarku almustahabbi, inasuniwa kuacha jambo la sunna ta'alifan lilqulub, kwa ajili ya kuziunganisha nyoyo. Na chini ya kanuni hiyo kuna kanuni nyingine ya tatu, idha tazahamat alwajibat walmustahabbat ru'iya alwajibu wa tahsiluhu walau bitarki almustahab. Pale inapotokezea kumegongana kati ya jambo la wajibu na jambo la sunna, idha tazahamat alwajibat walmustahabbat, inapotokezea kumegongana jambo la wajib na mambo ya sunna, ru'iya alwajibu wa tahsiluhu, patachungwa kupatikana uwajibu walau bitarki almustahabbi, hata kama itaachwa jambo la sunna. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah alipokuwa analizungumza jambo la kuacha sunna taalifan lilqulub, kwa ajili ya kuziunganisha nyoyo, na hapa nitatoa mfano. Umekwenda katika msikiti ambao salatul fajri watu wake wanakunuti rakaa ya pili, wewe ukakaribishwa kuswalisha, lakini wewe madhhabi yako na msimamo wako sio kukunuti. Sasa ushapewa uimamu, swalisha. Sheikh, karibu tuswalishe leo fajri. Msikiti unaoswalisha madhhabi yake ni madhhabi Shafi'i.
Wewe unaona kwamba kunuti katika salati alfajri ni bid'a, sio sunna. Nini ufanye? Sheria inasema pale inapogongana kati ya jambo la wajibu na jambo la sunna, jambo la sunna linaachwa. Hapa kuna kuwaunganisha watu kuwa kitu kimoja ndani ya msikiti. Kama utaacha kunuti utatengeneza makundi, basi unatakiwa uache sunna yako hiyo ya kutokukunuti na badala yake ukunuti. Mfano, umekwenda katika msikiti ambao watu wake hawakunuti, lakini wewe msimamo wako baada salati alfajri rakaa ya pili kukunuti, umepewa bwana tuswalishe shekhe, usikunuti hata kama unaamini kwamba kunuti kwako ni sunna. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema wayustahabu lirrajuli an yaqsida ila ta'lifi alqulubi bitarki almustahabbat. Wayustahabu lirrajuli, na inatakiwa ni sunna kwa mtu, an yaqsida ila ta'lifi alqulub, akusudie kuziunganisha nyoyo, bitarki almustahab, kwa kuacha jambo la sunna. Hapa pana sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini hapa kama utaifanya sunna hii itakuwa ni sababu ya kuwasambaratisha watu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema hiyo sunna iweke pembeni ili watu wawe kitu kimoja. Kwa nini? Anasema lianna maslahata at-ta'alifi fi ad-dini a'zamu, maslahi ya kuwafanya watu kitu kimoja. Lianna maslahata at-ta'alifi fi ad-dini a'zam, maslahi ya kuwafanya watu kitu kimoja ni makubwa mno, min maslahati fi'li al-mustahab, kuliko kufanya jambo la sunna. Kama taraka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam taghyira bina'i al-bayt, kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoacha kubadilisha jengo la Al-Kaaba. Al-Kaaba ile tunayoiona leo pale ilipofika sipo alipojenga Nabii Ibrahima alayhi salatu wassalam. Nabii Ibrahima aliijenga Al-Kaaba, ilikuwa kubwa zaidi ya vile leo ilivyo. Makuraishi walipoamua kuivunja baada ya kuona jengo lake limechakaa na kuijenga upya, waliweka sharti katika gharama za kujenga Al-Kaaba zisipatikane isipokuwa mali ya halali. Wakakataa isitokane na mali ya riba, isitokane na mali inayotokana na mwanamke mwenye kufanya uzinifu. Pesa na mali iliyopatikana kujenga Al-Kaaba haikuweza kulifikisha jengo pale ambapo alipolifikisha Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuja akamwambia Mama Aisha radhiyallahu anha, lau si watu wako kuona kwamba Muhammad ameleta jipya, hii Al-Kaaba hii nilingeifikisha pale alipoifikisha Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Lakini aliiacha Al-Kaaba kama ilivyo. Lengo nini? Taalifan lilqulub, kwa ajili ya kuziunganisha nyoyo. Wa kama ankara Abdullah ibn Mas'ud Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, na kama vile Abdullah ibn Mas'ud alipomkaripia Uthman ibn Affan. Kwa nini? Itmama salati fi safar, kwa sababu tu ya kutimiza sala safarini. Ilitokea moja ya safari, Sayyidina Uthman ibn Affan akiwa ni khalifatul muslimin. Tunajua kwamba unapokuwa safarini na yakafika masafatul qasri unatakiwa upunguze sala. Sayyidina Uthman akakamilisha sala, na katika safari hii alikuwemo Abdullah ibn Mas'ud as-sahabi al-jalil. Abdullah akamlaumu Uthman, vipi bwana, mbona unakamilisha sala na wakati sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anapokuwa safarini ni kupunguza sala? Lakini baadaye Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud akasali nyuma ya Uthman ibn Affan akiwa anakamilisha. Yeye amemlaumu Uthman, kwa nini unatimiza sala? Lakini wakati huo huo akasali nyuma ya Uthman akiwa na yeye anakamilisha sala.
Kwa sababu gani? Taalifan lilqulub. Alipoulizwa, wewe umesema kwamba umemkaribia hapa Khalifatul Muslimina kwa sababu yupo safarini amekamilisha sala, mbona wewe unasali nyuma yake tena kwa kukamilisha? Akasema alkhilafu sharru, khilaf, kutofautiana ni shari katika dini. Kwa nini nimeileta hutuba hii leo? Nimeileta kwa sababu Waislamu sisi tunatofautiana katika ibadati zetu hizi. Tulipoanza Ramadhani tulianza pamoja, lakini tumekuja kuachana katika funga hii, katika Idi. Hii Idi ni sunna, lakini kwa kitu kimoja ni wajibu. Kuna mtu mmoja leo aliniuliza, mbona leo pale msikitini hamkuswali Idi? Nikamuuliza, kwani Idi fardhi sunna? Kanambia sunna. Kwani kuna ubaya wa kuacha sunna? Hakuna ubaya. Ubaya wa kuacha sunna haupo. Wataalamu wa qawaid alfiqhiyya wanasema yustahabu tarku almustahabi ta'alifan lilqulub, inasuniwa kuacha sunna kwa ajili ya kuziunganisha nyoyo, kama tulivyoona maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kwamba kama kuna maslahi ya taalifu alqulubi, hayo ndiyo yanayotangulizwa kuliko maslahi ya sunna. Kwa ndugu zangu Waislamu, tunapokutana na changamoto kama hizi, tunaingia katika ibada kama hii kwenye makundi makundi, turudi katika vitabu. Allah subhanahu wa ta'ala hakututaka tugombane katika mambo ya sunna, tusivutane, kwa sababu mwenye kufanya sunna anapata thawabu, atakayeacha hana dhambi, atakuwa amekosa afdhalia tu, lakini kwa kuacha sunna hakumtoi katika ibada. Na ndiyo maana hapa utakuta Abdullah ibn Mas'ud aliacha sunna ya kupunguza sala kwa sababu tu ya kumuunga moyo wa Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala wa arda. Allah anatutaka tuwe kitu kimoja katika dini hii, wa'tasimu bihablillahi jamia. Yani ina maana kwamba mambo ya sunna, mambo ya mustahabbat hayawi ni sababu ya watu kutoyafanya mambo ya wajibu. Iliwahi kutokea katika moja ya nchi, watu walivutana ndani ya msikiti mmoja katika salati tarawih. Kuna wanaosema tusali rakaa 8 kwa sababu ndizo alizosali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna ambao waliokuwa wanasema tusali 20 kwa sababu ndizo ambazo alizoziweka Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala wa arda. Na hakuna katika zama hizi anayemjua Mtume kuliko Umar. Imamu alipoona khilafu ile, alichokifanya alitoa amri tu kwamba msikiti ufungwe na kila mtu akasali tarawehe nyumbani kwake, kwa sababu tarawehe hakuna ulazima wa kusali msikitini. Akasema umoja wetu ni muhimu zaidi kuliko sunna ya tarawehe. Kwa hiyo watu wasije wakadhani, kwa sababu Waislamu sisi tunakuwa na changamoto. Yule aliyesali leo anaona yeye ameipata sunna kuliko asiyeisali leo, na yule atakayesali kesho atajihisi yeye kapata sunna kuliko aliyesali leo. Dini yetu tunaiendesha katika sura ya ushabiki, wakati vitabu vina maelezo ya khilafu katika masala haya. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuwe kitu kimoja katika mambo ya wajibu, na wala mambo ya sunna si sababu ya watu kuwagawa na kuwafanya wasielewane. Kuna watu katika mambo ya dini wanayachukulia ushabiki. Atakayesali kesho anamshambulia aliyesali leo, anaambia wewe mrafi, unapenda kula kula, ndio maana umetangulia mwezi ukuuona. Na aliyesali leo anamwambia wewe mtu wa BAKWATA, ukai mpaka mufti aseme. Kwa hiyo hizi ni lugha, lakini lugha hizi hazitakiwi kwa Waislamu. Waislamu hawapaswi kushambuliana. Waislamu wanaofanya ibada, Allah anasema wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, fanya unavyoamini na muache na mwingine afanye anavyoamini. Hiyo ndiyo dini, na haiwezekani watu wote duniani wakakubaliana. Ikiwa watu wa ndugu moja wamezaliwa tumbo moja hawakubaliani katika baadhi ya mambo, vipi watu wakubaliane waliokutana duniani?
Watu ambao kila mmoja ana uelewa wake na ufahamu wake, na kila mmoja ana vile alivyopokea kwa shekhe wake na mwalimu wake. Kama ingelikuwa uwezekano wa watu kutokuwa kitu kimoja, wasingekhilafiana kati ya Imam Malik na Imamu Shafi'i, wakati Shafi'i amesoma kwa Imamu Malik, lakini baadaye Imamu Malik na Imamu Shafi'i wakatofautiana. Imamu Shafi'i akawa na madhhabi yake. Kama ingelikuwa inawezekana kutotofautiana, wasingetofautiana kati ya Abu Hanifa na Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani na Abu Yusuf. Hawa walitofautiana. Abu Hanifa yeye anasema kwamba inakubalika katika sala na nje ya sala kusoma suratul Fatiha kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu. Wanafunzi wake wawili Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani na Abu Yusuf wanasema haiwezekani, hairuhusiwi, ni lazima iwe lugha ya Kiarabu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna anzalnahu Qur'anan Arabiyya, nje ya Kiarabu sio Qur'ani. Kwa ndugu zangu Waislamu, tunapoingia katika matukio kama haya, kila mmoja amchukulie udhuri mwenzake. Nataawanu fima ittafaqna wa na'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna. Hizi ndio lugha za watu wenye taaluma. Wanasema nataawanu fima ittafaqna, tunasaidiana katika kile tulichokubaliana na tunapeana udhuru katika vile tulivyokhilafia. Wewe ukiona kuachia mikono katika sala ndiyo sahihi, acha mikono, na yule anayefunga mikono wala hatakuuliza wewe, kwa sababu sisi tunachokijua kwamba wewe unamwabudu Mungu. Mapokeo uliyopokea kwamba mikono inabidi iachwe, na huyu amepokea mikono inabidi ifungwe. Kama yule ambaye akisali akifika tashahudi anatikisa kidole, ndivyo alivyopokea, na huyu asiyetikisa maana yake amepokea hivyo. Kama tutaishi hivi, hatuwezi kugombana, kwa sababu hii ni dini na kila mmoja ana mapokeo yake katika dini hii. Sasa hivi tuna mwaka 1444. Jiulize, tokea Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka hii leo imepita miaka mingapi, kuruni ngapi? Uislamu wa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio huu huu, imani za wale masahaba ndio hizi hizi. Ni kweli ukiona hilo alipo, basi elewa kwamba kila mmoja amche Mwenyezi Mungu kwa kadri ya uwezo wake, na ndiyo maana Allah akasema fattaqullaha mastata'tu, mcheni Allah kwa kiasi mnachokiweza. Usije ukatoa mishipa ya shingo ufanye ibada kama sahaba Abu Bakari, huwezi kumfikia. Na ukimfikia maana yake itakuwa asri yako wewe ni asri ya masahaba, jambo ambalo ni ndoto za alinacha. Kwa ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tuwe kitu kimoja, hata kama itakuwa mitazamo yetu inatofautiana. Alkhuruj min alkhilafi mustahabu. Hatuwezi msikiti mmoja ukawa na mitazamo miwili, hapana. Na ndio maana tunasema kwamba hatuwezi tukaswali swala ya Idi wakati tokea watu walivyozoea huko kwamba salati al-Idi mpaka taifa litangaze. Kwa hiyo hii ndiyo kanuni ya msikiti huu. Ama Muislamu mmoja mmoja akiamua kwenda kuswali fabiha wa ni'ma, na akirudi tunamwambia taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal, tutampongeza kwa sababu amefanya jambo la sunna, amefanya jambo la kumuitikia Mwenyezi Mungu, amefanya jambo la kumuitikia Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na atakayesali kesho naye atakuwa amemuitikia Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kuzingatia maandiko yaliyomo ndani ya vitabu. Wanasema amrun mukhtalafun fi, jambo linapokuwa na khilafu hakuna kauli moja, kila mmoja anabaki katika kauli yake, kila mmoja anabaki kwenye kauli yake. Ukisoma katika Rawai'ul Bayan sharhi tafsir Ayatul Ahkam ya Sheikh Muhammad Ali Sabun rahimahullah wa radiyallahu wanfa'na bi'ulumihi, yeye alipokuwa anafasiri zile aya za ibada ya saum akaleta swali, hal yu'tabaru ikhtilafu al-matali', je, ikhtilafu al-matali' inazingatiwa? Akaleta kauli mbili. Kauli ya kwanza imekusanya a'immatu Shafi'i, a'immatu al-Malikiyya wal-Hanabila wal-Ahnaf. Hawa wao wanasema kwamba mwezi ukionekana popote watu wanafunga, lakini Shawafi'i, Sadatu Shafi'iyya, Wao wanasema kila watu na muandamo wao. Na ndivyo hivyo hivyo ukisoma Ikhtilafu al-Umma au Ar-Rahma fi Ikhtilafi al-Umma ni kitabu hicho, pia wameeleza hivyo. Kwa hiyo msingi wa haya yote yanayotokea ni haya maandiko yaliyomo ndani ya vitabu. Kwa hiyo Muislamu anapokutana na kadhia kama hii, anashtakiwa yeye atekeleze wajibu wake, amemaliza, asije akamshambulia mwenzake, kwa sababu wewe ulichokifanya hujui, je, umepata? Na alichokifanya huyu, je, amepata? Waliopita walikuwa hawatangazi amali zao, waliopita walikuwa hawajifakharishi kwa sababu wamefanya ibada. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaa wala shukura. Ndo kauli mbiu hiyo. Wakifanya amali hawatangazi kwamba sisi tumesibu. Nani aliyekwambia umesibu wakati kiyama hakijafika? Sema nimefanya, tunamwomba Allah anipokelee. Yawezekana ukawa umepatia au hukupatia. Tukiishi hivi kwamba huyu kapatia, kila mmoja akamdhania mwenzake vizuri, naamini tutakuwa kitu kimoja, tutakuwa tunapishana mitazamo, lakini katika yale mambo ya wajibu tutakuwa tunashirikiana. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa bayna qulubikum. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafaa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyimah. Ndani ya aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza mambo mawili ya wajibu. Aliposema wama umiru illa liya'budu Allah, hawakuamrishwa watu isipokuwa wamuabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, mukhlisina lahu din, hali ya kumtakasia yeye dini. Ina maana ni kufanya amal kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hunafa, hali ya kuepukana na dini zote za batil na kuifuata dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yuqimu salata wa yu'tu zaka, wasimamishe sala tano na watekeleze faridha ya zaka, watoe zaka. Hizi ni ibada kuu mbili, sala tano. Sisi Waislamu wakati mwingine tunagombana kwa ajili ya Idi, lakini huyo anayesema hivyo sala tano inawezekana mwezi mzima hakusali, ila kavutwa na ushabiki wa Idi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka kutekeleza sala tano. Hizi ni wajibu. Huwezi ukanunua kanzu kwa ajili ya siku moja ya Idi ukaacha kununua kanzu kwa siku ya kila siku mara tano. Yaani wewe kelele yako kwa ajili ya Idi, lakini huna kelele katika sala tano. Huu sio Uislamu, sio Uislamu. Kwa ndugu zangu Waislamu, tunapomaliza ibada ya funga na kuingia katika ibada ya Eid, Eid ni sala ya sunna. Watu hawagombani katika ibada za sunna, watu wanagombana katika mambo ya wajibu. Alafu hii ibada ya Eid ni ibadatu lazima, sio mutaaddia. Ukifanya unapata thawabu wewe tu, mwingine hapati thawabu. Wakati kuna ibada zingine ni mutaaddia. Ukitoa sadaka umepata thawabu wewe na umemsaidia yule ambaye asiyekuwa na kitu. Ni kweli tugombane kwa ajili ya ibada isiyokuwa mutaaddia, isiyovuka malipo yake na faida yake kwenda kwa mtu mwingine? Itakuwa ni ushamba, tutakuwa hatujaelimika. Walioelimika ni yule ambaye akifanya ibada amemaliza, anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aipokee ibada yake, sio tena aanze mizozo, amekaa kijiweni kama vile Simba na Yanga, tumewapigeni tumewapigeni. Hii sio dini. Kuna dini na kuna mambo haya ya Simba na Yanga na CCM na Kafu. Haya ni mambo ya kidunia. Dini ni unatekeleza amali yako, umemaliza. Sawa sawa, una hoja katika ulichokifanya au muqallid, kwamba wewe umemuona fulani anafanya na ukaamua kumfuata, kheri.
Utakuwa umemfuata mtu ambaye unaamini huyu mimi ni kiongozi wangu, na yule asiyefanya anamsubiri kiongozi wake, na yeye atafanya kwa mujibu wa kiongozi wake. Tukiishi hivi hatutakuwa na mizozo. Ala wasallu ala imami almuttaqin inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in waghfir warda an ashabi rasulillahi ridwanullahi alayhim ajma'in. Allahumma ighfir almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر وأقم الصلاة والله يعلم ما تصنعون.